Ibada sio kile kinachofundishwa. Ibada ni namna unavyomimina moyo wako mbele za Mungu. Kuna namna fulani tunamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. How do you reach him? Namna gani tunamfikia sasa? Kwa kumfanyia ibada. Yamkini wakati tunafanya ibada, your spirit can be taken. Roho yako inaweza kaondoka. Sawa, eh?
Amen.
Ikamfikia Mungu, ikaingia kwenye rehemu ya Mungu. Sasa tunapofika sehemu ya kumwabudu Mungu, tafuta maneno yote unaweza kumwambia. Lakini haumwabudu Mungu kwa vitu ambavyo vya kufundishwa, ambavyo maybe they are written in the Bible or written somewhere else. Okay, it is the Bible, it is in the Bible also you can get some verses to go to worship God. Inawezekana kwenye Biblia pia kuna vitu ambavyo unaweza kupata kumwabudu Mungu. But your life, the surroundings, mazingira yaliyokuzunguka, maisha yako, ni mwambie Mungu asante kwa hicho unachokiona kwenye maisha yako.
Amen.
Unajua saa nyingine unaweza kujionea huruma, ukajiona una taabu, ukaona una shida nyingi, ukaona una mateso mengi sana. Lakini assume kwamba mkono wa Mungu haukuwepo hapo ulipo, situation ulionayo. Where could you be today? Yaani pamoja na shida unazonazo na unayowazia kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi nimekosa kula leo. Sawa, eh? Imagine sasa hakuwepo mkono wa Mungu. Hata jinsi ulivyo hivyo hivyo hivyo, mazingira hayo ulionayo hayo, amekutegemeza, amekushikilia. Kuna mahali ameweka nguvu yake kubwa sana.
Amen.
Ninakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu bila wewe ningekuta nimeangamia. Kwa rehema na fadhili zako zimekuwa nyingi kwenye maisha yangu. Ni mara ngapi ninakosa, ni mara ngapi nakosea, lakini bado hujawahi kunitupa. Wewe ni mwaminifu hata kama mimi sio mwaminifu. Wewe unanipenda hata kama kiwango changu cha upendo kimepungua, hata kama upendo wangu wa kwanza kila siku unapotea, lakini bado wewe umemaintain upendo wako kama vile ilivyo mwanzo, mimi na wewe ulivyoanza kunipenda kabla ya ulimwengu. Wewe ni Mungu wa maisha yangu, wa familia yangu, wa ndoa yangu wenye ndoa, wa watoto wangu wenye watoto, wa destiny yangu. Mnanisikia?
Yes.
Wengi hapa hatujui destiny yetu. Wengine tunajua, but tuko kwenye process ya kwenda, tunapambana kwenda kwenye destiny. Si kama mnanielewa?
Amen.
Mungu wa destiny yangu. Unapomwambia Mungu wa destiny yangu, unamtukuza ni Mungu wa destiny yako. Anakushika mkono somewhere, somehow. Kuna kitu ambacho tunahitaji, msaada tunahitaji somewhere. Kwamba what does it mean? You are the Lord of my destiny. What does it mean? No one can hold my destiny. Though devil is fighting me, but you hold my destiny. Bado destiny yangu iko mikononi mwa Bwana. Hallelujah. Bwana Mungu, mwabudu Mungu sio yani hivyo tu, mazingira haya yakuzunguka maisha yako, eleza ule ukweli wa maisha ulionayo.
Amen.
Mimi ni mdhambi, eleza mimi nilivyo mdhambi na mimi ninavyokosea, lakini bado unanipenda. Ni ukweli kwamba tunakosea mara ngapi, lakini bado Mungu anatukumbatia. Sisi wenye dhambi tunamtafuta Mungu, sio watakatifu, sio? Ni wenye dhambi tunamtafuta, tunatafuta uso wa Mungu ili tukamilishwe na yeye. We are not perfect. If we are perfect, hatutakiwi tuwe hapa. Hamna perfect person here. Tungekuta tumeshaenda mbinguni. Yesu angekuja kutuchukua, na ndio maana Yesu anatengeneza kanisa lake mpaka tu tunafika sehemu ya full perfection, ndio atakuja kulichukua. Anasema atalichukua bibi harusi asiyekuwa na mawaa, ambaye amekamilishwa. But now we are sinners that worship Lord. Hata akinisikia kwenye mtandao kama wanakataa, wanasema wao ni watakatifu, ni sawa, wao ni watakatifu, lakini mimi, sisi hapa ni wenye dhambi tunayemtafuta nani? Bwana, tukamilishwe naye.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa let us speak on your own will. Zungumza maneno yako mwenyewe. Tofauti na hiyo kunena kwa lugha nini na nini, lakini kuna maneno ambayo kwenye maisha yako yenyewe ukizungumza yanamgusa Mungu sana. Hata yamfanye Mungu ashuke karibu na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yako mwenyewe, mazingira yako. Hata pale Bwana, ni wewe ulinipitisha. Nitashindwaje, nitaachaje kukuabudu? Hata mazingira yale Bwana, hata ajali ile Bwana, ni mkono wako ulisimama. Najua hadui huwa haji kwa kutest au kwa kujaribu. Yeye akija amekuja full na nondo zote, amekamilika. Yaani anakuja na nguvu zote, amejipanga kweli kweli, kwamba yeye anajua kabisa anakuja kuua na kuharibu. What happened? Unagundua Mungu alikuwa around. Yaani usidanganye hata siku moja kufikiri adui akija kwenye maisha yako, yeye anakujaga kujaribu kama sisi tunavyojaribu. Ngoja kujaribu kitu ngione. Ana information first and foremost when it comes to you, ana information, ana access, ameshaona kuna mlango huko pale. Alikuwa anakuinda siku zote apate njia ya kupita. Sasa anagundua today I got a chance. Once I get a chance I finish the matter. Kwa hiyo yanayokutokea yote, saa nyingine just praise God.
Mungu wewe na asante, umenifanya hivi, yule mmemfanya vile. Kuna mtu alisema awe mrefu, kuna mtu aliomba awe mfupi.
Hapana.
Kuna mtu alipiga kura akaomba kwamba nizaliwe kwenye familia fulani.
Hapana.
Kuna mtu aliomba mimi nizaliwe Uchagani.
No.
Eh?
Hapana.
Tungeweza tukapanga kama kweli haya ingewezekana. Hakuna mtu tungepanga maisha kwamba mimi nizaliwe kwenye familia hii na hii na hii. Si kama mnafikiri hicho kitu.
Amen.
Lakini kwa mipango ya Mungu, God knows kwamba mimi nishukiwe kwa mkono upi na ni position ipi. That's about the location. Location na mkondo upi unipitishe nije duniani. God knows. Lakini hakuna mwanadamu anayejua. Sasa unajikuta mazingira uliyofikia yasikudiscourage uone kwamba umekataliwa. No, Mungu alikuwa anaangalia nini? Mungu alikuwa anaangalia mfereji. Mungu alikuwa anaangalia mlango wa kupitisha mtu, alafu akaangalia location. In that location God sees and realize that there is someone who's supposed to come on that environment to help someone. Kuna mtu alikuwa anatakiwa saa ile haje kwenye mazingira yale amsaidie mtu. Sasa akaangalia mlango ulikuwa wapi, baba na mama akaonekana wako sehemu somewhere, Mungu akapitisha pale. Lakini Mungu alikuwa ameshaangalia location pia, eneo hili linahitaji mtu. Sasa msije kafikiri mkikutana na Mungu kwenye familia ile ukafikiri kwamba ilikuwa bahati mbaya tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.